Kwa kupata habari mpya, subscribe chaneli yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo limeanzishwa kwa mujibu wa katiba lina majukumu mengi, lakini moja kati ya jukumu lake ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo kamati ya Bunge katika ziara hii ambayo imeifanya Dar es Salaam, hususani katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inatekeleza majukumu yake ya kikatiba ya kuisimamia serikali. Tumekuwa na kikao kizuri, wamekagua kwanza uwanja, ukarabati jinsi unavyoendelea, lakini tumekuwa na kikao kizuri kuangalia mafanikio katika ukarabati huu na changamoto pia katika ukarabati huu, na hatimaye kamati imetoa maelekezo kwa wizara kwamba moja, imeipongeza wizara kwa usimamizi mzuri wa ukarabati huu na masuala mengine ya kimichezo, lakini pili, imeiagiza wizara kuendelea kusimamia kwa karibu zaidi ukarabati huu ili uishe kwa wakati na kwa ubora ambao unastahili. Tatu, wameelekeza kwamba thamani ya fedha ionekane katika ukarabati wa uwanja huu. Hayo ni mambo makubwa matatu ambayo kamati imetuelekeza, na mimi kama waziri mwenye dhamana katika wizara hii nimeyapokea kwa kushirikiana na wenzangu katika wizara, tutayatekeleza kwa asilimia 100.
Kamati imesema hamna changamoto kubwa mpaka sasa hivi, mnapokeaje? Maana kutokuwepo kwa changamoto na maana kuna utekelezaji ulikuwa unafanyika.
Ni kauli nzuri kwamba tumetekeleza majukumu yetu vizuri, lakini pia kwetu sisi inatupa chachu zaidi ya kwenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukishasifiwa usibweteke, inabidi uongeze juhudi ili uweze kusifiwa zaidi na uweze kufanya vizuri zaidi.
Sawa, na pengine Mheshimiwa Waziri, timu za Simba na Yanga zinaiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa na uwanja huu ndio umekuwa tegemeo. Tuone ama tutaraji pengine timu hizo zikitumia uwanja huu kwenye mechi zijazo za makundi?
Vyombo vya habari na mitandao ya kijamii imekuwa ikipotosha sana jambo hili. Tulifungia uwanja kupisha ukarabati, lakini kwa mjibu wa makubaliano yetu na mkandarasi, kuna mechi tulisema lazima zitachezwa hapa. Katika ligi ya NBC ni mechi mbili tu zitachezwa hapa, Simba na Yanga na Yanga na Simba. Simba na Yanga ilishacheza na Simba alipoteza kwa goli 5. Mechi inayofuata ni ya Yanga na Simba itachezwa hapa. Haya ni maamuzi yetu, sio ya leo, yatoka zamani. Kwa historia ya Yanga na Simba, huwezi kuwapeleka kwenye uwanja mdogo, utaua watu. Na serikali hii ya Samia haikusudii hilo litokee. Kwa hiyo tulishasema toka awali, Champions League na national teams zitachezwa hapa kwa sababu huu ndio uwanja pekee ulioidhinishwa na CAF hapa Tanzania pekee. Ligi NBC wanaenda kwenye viwanja vyovyote, lakini Champions League Simba na Yanga watacheza hapa. Na hii ni maamuzi ya wizara toka pale tulipotangaza kwamba uwanja huu unafungiwa. Sio maamuzi ya leo, sio ya sasa hivi, hapana. Ndio maana kwenye kikao niliwajulisha hilo hata waheshimiwa wabunge. Kwanza hatuna sisi barua ya maombi toka kwenye klabu yoyote, ila ni maamuzi ya wizara baada ya kukaa na wadau wengine, kwa sababu huu ndio uwanja ambao umeidhinishwa na CAF. Usipotumika huu utatumia upi mwingine? Maana ili utumie mwingine lazima waite maafisa wa CAF waje kukagua, waridhie. Sasa na huo uwanja upi? Labda tukimaliza kujenga Arusha na Dodoma, lakini kwa sasa mechi zote za makundi zitapigwa hapa. Mechi ile ya dabi itapigwa hapa.